Wakulima zaidi ya 300 kutoka maeneo mbalimbali nchini na nje ya nchi wamepatiwa elimu ya namna ya kuchagua mbegu bora,kufahamu aina ya mbegu inayofaa kulima katika ukanda waliopo, pamoja na kujifunza namna ya kudhibiti wadudu ili kufanya kilimo chenye tija hususan wakati wa mabadiliko ya tabia ya nchi. Mafunzo hayo ya siku 3 yametolewa na kampuni ya kuuza mbegu ya Balton Tanzania kwa lengo la kuwasaidia wakulima kujua mbinu za kulima na kufanya uchaguzi wa mbegu bora zitakazowasaidia kukinzana na magonjwa.
Tumekuwa tukizunguka mikoani na kujua wakulima wanapopata changamoto nyingi wakati wa kulima. Changamoto za kwanza ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yanayotokea sasa hivi. Magonjwa yamekuwa mengi sana, wadudu wamekuwa wengi sana. Miaka ya nyuma ulikuwa huwezi kuona ndege anakula nyanya, lakini sasa hivi ndege wanakula nyanya, ndege wanakula mahindi, ndege wanakula vitu mbalimbali. Lakini pia miaka ya nyuma ilikuwa mkulima atakilima mazao kama nyanya analima tu ule msimu wa kiangazi peke yake, hawezi kulima msimu wa mvua. Sasa Balton kama Balton tumekuwa tukishikana makampuni mbalimbali kwa ajili ya kuleta mbegu bora zenye ukinzani na magonjwa mbalimbali, lakini mbegu bora ambazo zinawezwa pia kulimwa katika msimu wowote ule. Kama mnavyoangalia, tuna mazao mbalimbali: nyanya, tuna vitunguu, tuna tikiti, pamoja na maboga, lakini pia tuna mpaka na pilipili hoho.
Purpose of it is once a year we bring in all the farmers. We train about 400 farmers will come. We teach them about the crops, about the herbicides, pesticides. We show them the new products. As you can see, the nyanya here are beautiful. We've got very nice green peppers, red peppers, watermelon, squash, beans, French beans, fertilizers, chemicals. We teach people how to farm. So a lot of these guys that are here have got nani shamba kidogo, nani 1 acre, 2 acre, some is 3 acre. The farms are mkubwa, they're coming nani Juma to come and see. They're the big farms, coffee plantations, avocado, parachichi farmers, eh? They're coming on Friday. This is all small scale. So what Balton is doing in Tanzania is we're teaching small scale farmers, very important for us, small scale. 75% of the Tanzanian population work in agriculture, but only about 15 to 20% of the GDP comes from agriculture.
Nao wakulima walioshiriki mafunzo hayo wanaeleza manufaa ya elimu walioipata pamoja na namna ya kuepukana na changamoto zilizokuwa zikiwakabili.
Tumeweza kujifunza vitu vingi sana kupitia hii semina ya leo. Kwanza tumekuta kuna mbegu nzuri ambazo zina mazao mazuri, tofauti na zamani. Mwanzo tulikuwa tunalima kilimo ambacho kilikuwa hakina tija, mbegu zake zilikuwa hazina ubora, lakini kwa sasa hivi kupitia kampuni hii ya Balton tumeweza kupata mbegu nzuri ambazo ni imara, ambazo ni za kisasa zaidi.
Kwa ziara hii mimi binafsi nafurahia kwa sababu nimekuja kujifunza ili niimarishe kazi yangu. Changamoto tunazokumbana nazo ni magonjwa kama vile bakajani, miauko, fusarium, bakteria, Henry Close, lakini kwa sasa wenzetu kutokana na taaluma zao wanakuja kuleta mbegu ambazo zinakinzana na magonjwa haya. Sasa hii ni faida kwetu kwa sababu wakati mwingine tunapata hasara kubwa pale unapolima mbegu za kawaida. Mashamba hata eka 5 6 inakufa.
Jina langu ni Omega Mlai na hii ni ABC TV.